Umenyanyua mikono yako juu, nataka utamke maneno ya ushindi. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo, siku ya kwanza ya mwaka huu, mwezi wa kwanza, umenipa neema kuhudhuria ibada hii. Ninakushukuru kwa neno la leo la kunitia moyo, la kuniinua, litafanyika msingi katika siku zote za mwaka huu, katika jina la Yesu. Najikabidhi kwako, nisaidie katika jina la Yesu. Nipe kiu ya kukupenda zaidi, nipe kukuona wewe ukitenda mambo makubwa katika maisha yangu. 2023 ni mwaka wangu wa kufanikiwa, ni mwaka wangu wa kutulia na Bwana, ni mwaka wangu wa kuona upenyo, ni mwaka wangu wa kuona maajabu. Hakika nitakuona katika kila eneo la maisha yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye afya yangu, katika jina la Yesu. Utanisaidia, utanitetea katika jina la Yesu. Baba, asante. Endelea kumshukuru Mungu sasa, mwambie asante. Fungua moyo wako kwa ajili ya neno, mwambie niko tayari kupokea, niko tayari kupokea. Ramasakata ramaseke rikashanda ya masaka. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Rikanda ramasaka. Endelea kusema, endelea kusema, endelea kusema. Rikasoko.
Mashata, Maseketa, Rabokosi, Lebakosi Ataya, Mekataya, Iradosi, Labra de Gabe, Satosi Adesata, Librado Sakata, Madasi, Zibrada, Bigrada, Berado Shakata. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji tena. Roho Mtakatifu, nahitaji neema yako tena. Roho Mtakatifu, husika tena. Roho Mtakatifu, katende tena katika jina la Yesu Kristo. Mpige Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu Wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu, nani kama wewe? Na kuabudu mchana wa leo peke yako Yesu, ninakuinua peke yako kwa sababu ndio unafanya mambo ya ajabu. Sika brado beta kosa kata. Nani kama wewe? Sijawahi kuona Mungu ambaye anafanya maajabu ambaye kwenye maisha yangu. Sina kukufananisha na wewe. Ni nani kama wewe? Nakupenda, nakupenda Yesu peke yako Jehova, nakupenda jinsi upendavyo juu yangu Bwana. Ni nani kama wewe? Ninakuabudu mchana wa leo Yesu. Hali ya Baba, hali ya Baba shakata. Ni nani kama wewe? Sijaona, sijaona, sijaona Jehova. Piga makofi kwa Yesu. Shangilia Bwana kwa kelele zako. Shangilia Bwana, maana hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye, hakuna kama yeye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory be to the mighty God Jesus. Glory be to the mighty God Jesus. Utukufu na yeye siku zote. Piga makofi tena kwa Bwana. Hallelujah. Unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Tunaye Mungu asiyeshindwa. Tunaye Mungu anayeweza yote. Tunaye Mungu anayejua yote. Tunaye Mungu anayetupenda. Karibu kwenye familia ya upendo. Karibu kwenye familia ya washindi. Karibu kwenye familia ya watakatifu. Karibu kwenye familia ya wafalme. Haleluya. Amen. Hatuna silaha za mikononi, lakini silaha zetu zinatisha zaidi ya silaha zote. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu akubariki sana kwa ibada ya leo. Ninaamini kabisa Mungu anaenda kufanya kitu tena kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ijumaa nilikuwa nina somo linalosema maisha mapya. Haleluya. Haleluya. Ijumaa nilikuwa na somo linalosema maisha mapya, new life in Jesus Christ. Haleluya. Asubuhi tulikuwa na msemo wetu kwa wale walikuwepo. Unasemaje? Asubuhi unasemaje msemo wetu? Relax. Amen. Relax. Mwambie jirani yako relax. Sio relax. Amekwambiaje? Wewe aseme tu, mwambie kwa hata kama chuma na amekwambiaje? Sema tena relax. Haleluya. Amen, amen. Mwambie tena jirani yako relax. Mwambie God says. Sema tena God says relax. Amen, amen. Mbona hujamwambia huyo? Umemwambia? Mwambie God says. Unajua huu mwaka mpya na ni mwaka wa utukufu. Kwa unapotamka unatakiwa usiseme Kisukuma au Kikuyu. Unatakiwa useme God says. Mwambie. Mwambie basi. Eti anajifanya yeye ni mzungu eti God. Haleluya.
Ni furaha kubwa kuwepo uweponi mwa Bwana. Iko nguvu ambayo Mungu ameikusudia tena kwa ajili yako mchana wa leo katika jina la Yesu. Mungu amesema sahau yaliyopita. Amen. Kwa sababu mwaka 2023 ni mwaka ambao Mungu atatembea kwa namna ya tofauti kabisa ambao mwewe kuizoea. Amen, amen. Na ameiandaa kwa ajili yako wewe. Ndio maana nakwambia Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Maisha mapya. Isaya 43 neno letu kuu. Isaya 43 mstari wa 18 19. Ile neno kuu ninaomba nilisome alafu niende kwenye kipengele cha leo. Isaya 43 mstari wa 18 na 19. Anasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, au nitatenda jambo jipya, au nitafanya kitu kipya, au nitafanya maisha mapya. Sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Haleluya, amen. Hili ndilo neno ambalo Mungu anazungumza na wewe kwa mwaka huu, kwamba usiyakumbuke mambo ya kwanza wala usiyatafakari mambo ya zamani. Amen, amen. Hata kama umerundikiwa madeni, usiyatazame, utayalipa. Na mwaka huu unayalipa. Kabla miezi mitatu haijaisha unayalipa. Sema amen. Kama Bwana aishivyo unayalipa. Halafu nasonga mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo nikawa nimezungumza kanuni za maisha mapya. Tokea Ijumaa na Alhamisi na Jumatano nimekuwa nikizungumza kanuni za maisha mapya. Moja ya kanuni ambayo nilisema ni kutazama na kukubali au kupokea mfumo mpya wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu majira tuliyo nayo ni majira mapya. Kwa hiyo yanahitaji mfumo mpya, yanahitaji utaratibu mpya. Nitaupataje? Lazima nimtafute Mungu, nikae na Mungu 2023 ili nipate kupokea mfumo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sijajua mtumishi umeikaza maiki leo kidogo. Umeikaza maiki, utanitesa kidogo. Ninahitaji kupokea mfumo mpya ambao utaniwezesha mimi kutembea katika kile ambacho Mungu anataka nikifanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tokea Jumatano, Alhamisi mpaka Ijumaa tumekuwa tukiombea hayo mambo kwamba mifumo ya zamani ya kimaisha ipate kuondoka. Haleluya. Haleluya. Mifumo hiyo ikiondoka, utajikuta kwamba mfumo mpya unapoingia, maanake mfumo mpya umebeba mafuta mapya, na mafuta mapya yapo kwa ajili ya kukupa mafunuo mapya, kwa ajili ya nguvu mpya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 92 mstari wa 10, anasema pembe yangu imetukuka, pembe yangu imeinuliwa kama pembe ya nyati, na Bwana amenitia mafuta mabichi, amenipaka mafuta mabichi, mafuta mapya. Manake mfumo mpya unakuja na mafuta mapya kwa ajili ya kukuwezesha kutembea kwenye huo mtembeo. Kwa mfano, kuna siku niwahi kuhubiri hapa habari mafuta mapya. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta mapya yanapokuja kwako yanabadilisha mpaka mfumo wa kusali, mfumo wa imani, Shida tulio nayo wengi, juzi nilizungumza Ijumaa nikasema shetani akitaka kuyablock maisha yako, ana block kwanza ufahamu wa ndani, ule ufahamu wa kiungu, ule ufahamu wa Mungu ambao unakufanya ukisoma, nilitoa mfano hapa, ambao unakufanya ukisoma Biblia unaisikia sauti ya Mungu, unasikia Mungu akizungumza. Nikasema watu wengi hawaielewi Biblia. Kwa nini? Kwa sababu wakisoma hawasikii sauti ya Mungu wao. Wengine hawaliamini neno la Mungu kwenye maisha yao. Kuna watu leo wanaamini maombi sana kuliko kuliamini neno la Mungu. Kuna siku niliwahi kusema hapa, maombi bila neno la Mungu maana yake ni sawa na mtu mwenye mguu mmoja. Maana yake maombi na neno vinatembea pamoja. Na nikasema ukitaka kuwa mwombaji maarufu duniani lazima neno la Kristo likae ndani. Neno la Kristo likikaa ndani, maombi yanakuwa mepesi, lakini neno likiondoka, maombi ni shughuli pevu, maombi ni kazi nzito. Kwa nini? Kwa sababu kinachonisukuma kuomba ni nguvu ambayo naipokea kwa sababu ya imani, na imani ambayo nimeipata kwa kusikia. I heard God speaking. Nimemsikia Mungu akizungumza, na kwa sababu amezungumza nikasema utakuwa na uhakika na kile ambacho nakifanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, siku moja wakanatoa mfano wa Elisha. Elisha akatabiri katika taifa la Israeli, akasema hivi, kesho majira kama haya kutakuwa kuna chakula tele, chakula kitauzwa kwa bei nyepesi, ni kwa bei rahisi. Yuko mkuu mmoja wa majeshi akasema, Elisha, usitudanganye, usitudanganye. Kwa nini? Kwa sababu Elisha unabii aliotoa hivi, unajua, ni bora nikwambie hivi, ni bora nikwambie hivi, ni bora nikwambie hivi, ni bora nikwambie, mwakani majira kama haya, sio kesho. Ni bora nikwambie mwakani majira kama haya, manake kuna interval kubwa ya muda, kuna kipindi kirefu cha muda, kwamba ndani ya muda huu Mungu anaweza akafanya. Lakini niwahi kuambia hapa, swala la imani, imani haiangalii muda, imani haiangalii majira, imani haiangalii mazingira, imani inaangalia neno la Mungu aliye hai. Mungu akisema sasa hivi itakuwa sasa hivi. Mungu akisema hapa ndani iwe bahari, itakuwa bahari. Amen, amen. Niliwahi kuwashuhudia hapa 2016 mwezi wa 12 tarehe 16 nikakutana na dada mmoja ambaye amechumbiwa na wanaume 14, wote wameleta sukari nyumbani. Akishaleta sukari anakimbia, akileta sukari anakimbia, akileta sukari anakimbia. Akanifuata akaniambia, Pastor, nimechoka. Nikamwambia, akaniambia naomba uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Akaniambia naomba uniombee nipate mtoto, nataka tu nizae mtoto maana nimechoka, siamini tena kama nitakuja kuolewa, niombee nipate mtoto. Nikamuuliza, sasa una mume, unataka umzae Yesu wa pili? Una mume? Hiyo neema ilikuwa kwa nani? Ilikuwa kwa Mariamu tu. Wewe ndugu yangu, lazima ufuate utaratibu, lazima uolewe, ukutane na mwanaume uzae mtoto. Haya mambo mengine hapa. Akaniambia, Pastor, nimechoka, nimekata tamaa. Wakati anaendelea kuongea, nikamwambia sikiliza, ngoja nikuombee. Wakati naomba, Mungu akaniambia tarehe 22 mwezi wa 4 2017 ni siku ya harusi yake. Sasa sikiliza, hapo ni tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 12 2016. Halafu Mungu anakuambia tarehe 24, manake mbele kuna mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Katika taratibu za kufunga ndoa kiutaratibu Tanzania na makanisa yetu, huo utaratibu haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu maandalizi haiwezekani. Akaniambia, Pastor, nilikuwa nasikiaga manabii wa uongo, leo ninawashuhudia kwa macho yangu. Why? Kwa sababu akiangalia muda ambao nabii unatoka, huu Muda kukaa kwenye uchumba haupo, halafu bado aende akatoe posa, alipe mahari, nifanyie nivishwe pete. Akapiga mahesabu, akaona kama miaka miwili mbele. Alafu Mungu akamwonyesha miezi kadhaa mbele, miezi michache, akamwambia pasta, naomba usinitabirie vitu ambavyo wengine wamenitabiria nimekata tamaa. Kwanza nawachukia manabii, nawachukia manabii. Nikamwambia sikiliza, I am not a prophet, sio nabii, lakini namsikia Baba. Ninachozungumza nimesikia, sizungumzi kukufurahisha, sikujui, hunijui. Tumekutana ukubwani, kama sio Yesu tusingekutana. Sina muda wa kujibebulisha kwako, muda nilionao ni kufanya yaliyo mapenzi ya baba yangu aliyeniita, baba yangu aliyenitoa kwenye uzinzi, baba yangu aliyenitoa kwenye uganga, baba yangu aliyenitoa kwenye uchawi. Huyo ndo nitamsikiliza na kumwangalia, and not you. Sema amen. Sema amen. Yule dada akaniambia sawa, ngoja tuangalie, ngoja tuone. Mwezi wa kwanza huu hapa ukaingia, unaisha tarehe 30 mwezi wa kwanza akanipigia simu, Pastor. Nikamwambia naam. Akaniambia mwezi wa 4 huo unakaribia. Nikamwambia ya, unakuja, shida nini? Kwani shida yako ni nini? Si usubiri tarehe 22. Akaniambia Pastor, una imani? Nikamwambia imani sio tu imani, nina uhakika. Why? Nimesikia. Imani huja kwa kusikia, na imani ni kuwa na hakika. Huwezi kuwa na uhakika kama hujasikia. Haleluya, haleluya. Kusikia ni muhimu. Amen, amen. Kusikia ni muhimu. Niliwahi kuwashuhudia hapo kipindi fulani, mkacheka wenyewe. Nilikuwa na rafiki yangu moyoni nilikuwa nawaza nimuoe. Tukawa marafiki we, marafiki, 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 marafiki. Sisemi. Sasa siku moja akaniletea bwana kadi ya mwaliko, anaolewa. Nikamwambia, he, ina maana hujui kama nakupenda? Akaniambia basi najua unanipenda sana, najua unanihitaji, ila sijakusikia. Hujasema. Sasa nakwenda na uhakika kwamba unanipenda, nataka useme, hujasema. Mwenzako amesema, hajasema, na uhakika naye. Kwa hiyo pokea mwaliko baba. Hapo sasa utatunga wimbo, kwenye harusi hiyo sitafika mimi, kwa nini niumize moyo wangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwezi wa pili yule dada na nilimwambia utaolewa na pasta. Akasema mimi huyo? Nikamwambia namwona mchungaji anaokoa. Akaniambia sawa, twende. Mwezi wa pili yule dada akapelekwa kwenye semina Dar es Salaam ya walimu. Kafika Dar es Salaam pale akapata wazo, mpigie simu rafiki yake. Rafiki yangu wewe, naomba nije nifikie kwako, sitaki kufikia hotelini. Akaambia sawa. Siku anaingia tu pale kwa rafiki yako amekaa. Rafiki yake alikuwa anaishi na kakake. Kakake ni mchungaji. Mchungaji ametoka safari siku ya Kongo. Ameingia Dar es Salaam pa akamwona yule dada. Akasema wewe ni fulani, wewe ndio mke wangu. Dada akachanganyikiwa, Jumamosi akachanganyikiwa. Unasemaje wewe ndio mke wangu? Kwa hiyo unasemaje? Nyumbani kwenu ni wapi? Moshi. Nipe namba za wazazi wako. Akatoa namba. Jumatatu wazee wakatuma Moshi, wakatoa posa, wakalipa mahari. Ijumaa pete. Kilichofuata tarehe 22 mwezi wa 4 harusi. So imani haihitaji mazingira. Imani haihitaji usaidizi wa mazingira. Imani haiangalii mazingira yako. Mazingira yako yanakataa, mazingira yako ya sapoti, mazingira ya elimu yako yanakataa, mazingira ya umri wako yanakataa, lakini imani inaangalia neno la Baba aliye juu, akisema amesema. Haleluya! Alichosema Bwana Juu ya maisha yako, wakubali wakatae, mazingira nakubali au yanakataa, natangaza leo kwa jina la Yesu itakuwa. Ukubali ukatae, ninamwamini Yawe, ninamwamini Kristo, atatenda na itatokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Maisha mapya yanahitaji tu mfumo, na mfumo ni mmoja tu, faith, imani. Imani. Ukiamini ukaanza kujaji mazingira, sasa itakuwaje? Itakuwaje? Inakuhusu, inakuhusu. Oh, Mungu sasa itakuwa. Kwenye Biblia kuna watu wawili, kuna Mariamu na Zakaria. Zakaria alitokewa na malaika akasema, akaambiwa hivi, mke wako atabeba mimba Elizabeth, atazaa mtoto wa kiume. Zakaria akamuuliza malaika, inawezekanaje jambo kama hili? Lakini Mariamu na yeye alitokewa akaambiwa utabeba mimba, utazaa mtoto wa kiume. Lakini kama Mariamu kakauliza na kenye swali hilo hilo, inawezekanaje jambo hili? Mariamu hakuadhibiwa, ila Zakaria aliadhibiwa. Why? Why? Zakaria alipigwa akawa bubu miezi 9, mke wake amebeba mimba miezi 9, haongei. Miezi 9. Wewe fikiria, ulizoea tufanye mfano sasa. Zakaria alikuwa ni muongeaji. Inaonekana Elizabeth alipata likizo moja nzuri sana. Kama mume wake alikuwa mkorofi. Unajua kuna wanaume ni wakorofi. Sio wapole kama ndaki. Kuna wanaume wakorofi, unasikia sasa miezi 9. Kuna haja wanawake, haleluya. Kuna haja kuwaombea wanaume wakorofi wa Bwana wape likizo wa miezi 9. Eti? Jana nilisema wapendeni waume. Jana nilisemaje? Wapendeni waume zenu. Amen. Na kwanza kuna wanawake jana waagiza wakawanunulia waume zao socks. Mmewanunulia? Mama Sharon wanunulia socks za bukubuku pea 5. Kanunulia mume wako socks za bukubuku pea 5. Umnunulie umpeleke. Hapo huko hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Amen, amen. Shida imani. Unataka kulinganisha mazingira ya Mungu na mazingira ya kidunia. Sikiliza, mfumo wa utendaji wa kimbingu ni tofauti na mfumo wa utendaji wa hapa duniani, havifanani hata kidogo. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Niliwahi kuambia kwa mfumo huu, Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 anasema, lakini mwenye haki wangu. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni yule ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo amehesabiwa haki kwa sababu hajamuona kwa macho, lakini ameamini, na kwa sababu ameamini, kwa hiyo imani amehesabiwa haki. Anasema ataishi kwa imani, lakini akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Na Mungu asipokufurahia, maanake umekosa nguvu. Why? Kitabu cha Nehemia sura ya 10 mstari wa 8 anasema hivi, kwa maana furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Kama nahitaji nguvu za kiutendaji, nahitaji Mungu anifurahie. Ili Mungu anifurahie, nahitaji kuwa na imani, nahitaji kuishi kwa imani, nahitaji kuwa na imani inayotembea, imani inayozaa. Mungu akinifurahia, nitapata Rarua, anakurarua. Ndio maana Ijumaa nikasema hivi, 2023 hatutabeba shida, hatutabeba matatizo, hatutabeba tabu, hatutabeba magonjwa. Tutambeba Mungu wetu, tutakwenda naye, tutamwabudu, tutamtukuza, tutamwinua nyakati zote za maisha yetu. Sikiliza, faith. Mungu amekuhamisha wewe. Kwa Kiingereza wanasema you are untouchable. Nobody can touch you. Hakuna anayeweza kukugusa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiona unavamiwa na mapepo na uko ndani ya kanisa, ujue hivi umeondolewa uweponi pa Kristo. Yesu anasema ili mahali mimi nilipo na ninyi muwepo, maanake umeondolewa. Rudi mchana leo katika jina la Yesu. Rudi uweponi mwake katika jina la Yesu. Anasema ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Listen to me. Asubuhi nilikuwa nimeongea na watu hapo kwa habari ya utulivu, na tukasoma neno kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Anasema na roho, sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, anasema na roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa nini alitulia? Alitulia ili atende. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, watu leo wanateseka. Why? Hawana utulivu ndani yao, hawana utulivu kwenye maisha yao, hawana utulivu kwenye nafsi zao. Kuna mambo yanawafadhaisha. Na Roho Mtakatifu, asubuhi niliwaambia hivi, ni kweli Mungu amekupa ufahamu, Mungu amekupa akili. Asubuhi niliwaambia kwamba unaweza ukasoma sana, lakini nataka nikwambie hivi, akili ya mwanadamu kuna mahali imefika imekomea hapo. Hata ufanyeje, lazima unahitaji uwezo mwingine wa rohoni, unahitaji nguvu nyingine ya rohoni, unahitaji akili nyingine ya rohoni, na hiyo akili huwezi kuipata nje ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ametuma ndani ya kanisa ili kukusaidia wewe kufanya mambo yasiyowezekana, yale usiyoyaweza kwake yeye yanawezekana. Kwako akiingia utafanya yasiyowezekana. Watu watakushangaa, watu watakustajabia, watasema umewezaje? Utasema yupo atakayeniwezesha, maana nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Roho Mtakatifu yupo sasa kuseti mambo. Haleluya. Kuseti, kuondoa hiyo yote, mashaka, wasiwasi, kila kitu. Akiingia ndani yako unakuwa kiumbe kingine, unakuwa lijitu kwenye ulimwengu wa roho. Niliwahi kuwashuhudiaga hapa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Kuna saa tulikuwa tunaenda kuwavamia, wewe mka, tunaenda kuwavamia. Tunapoenda kuwavamia, unakuta kwamba unakutana na mtu aliyeokoka, wakati anakuja hivi, wakati anakuja anatembea, unasikia, unaona kama moto unatoka, unaona ni moto, inabidi umpishe kwanza. Hujawahi kupishana na watu, hujawahi kuambiwa na jirani yako wewe ni mchawi, hujawahi kuambiwa wewe ni mchawi. Kwa nini anakuambia wewe ni mchawi? Kwa sababu kuna wakati alikuja kukuambia, akaona moto, akaona moto. Kuna vitu anaviona ambavyo sio vya kawaida. Akikutazama kwa hali ya kawaida, anakuona cha kutumaini huna, anakuona wewe ni masikini tu, anakuona ni fukara, anakuona wewe ni mnyonge, lakini akiingia rohoni, amegusa pabaya, amegusa pabaya, anakutana na vitu ambavyo kwa akili ya kawaida havitafsiriki. You cry, you cry, you cry, you cry. Listen to me, my sister, my brother, my mama, my mama. Sikiliza. Mungu hajakuokoa ili uteseke. Mungu hajakuokoa ili ujitegemee. Mungu amekuokoa ili umtegemee. Nguvu na uwezo viko kwake. Kwa hiyo nguvu na huo uwezo, mambo yote yanawezekana. Yasiyowezekana yanawezekana. Sema amina. Lakini shida ni nini? Utulivu. 2023 Mungu akupe utulivu, tukafanye mambo makubwa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, namaliza. Ukisoma kitabu cha Mwanzo Sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 13 mpaka wa 12 pale, sorry, mstari wa 8 mpaka 12. Anazungumza Nuhu baada ya gharika ile mvua kukata. Biblia inasema Nuhu akamtoa kunguru, akamtoa nje, kunguru akaenda kurudi tena. Lakini Biblia inasema kwamba Nuhu akamtoa na njiwa, akamtuma aende. Njiwa akazunguka, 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 akazunguka. Biblia inasema jioni njiwa akamrudia Nuhu katika safina. Biblia inasema Nuhu akatambua ya kwamba maji bado hayajapungua, akakaa siku 7, akamtoa tena yule njiwa, akampeleka. Njiwa akazunguka, akazunguka, akazunguka. Biblia inasema jioni yule njiwa akamrudia Nuhu kwenye safina, ametunda jani la mzeituni kwenye kinywa chake. Anasema baada ya kutunda jani, Nuhu akatambua maji yamepungua. Na baada ya hapo akakaa siku 7 tena. Baada ya kukaa siku 7, Biblia inasema kwamba Nuhu akamtoa tena yule njiwa. Njiwa akatoka akaenda moja kwa moja, hakumrudia tena. Sikiliza nikwambie, njiwa ni nani? Njiwa ni Roho Mtakatifu ambaye Baba amemtuma kwa ajili yako. Lakini cha ajabu, Roho Mtakatifu akifika ndani ya kanisa anakuta bahari, anatamani kukaa kwako, anatamani kuishi kwako, anatamani kukaa ndani yako, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako kuna bahari, kuna maji, kuna misongo mbingo, kuna mawazo, kuna mizigo, kuna presha, kuna msongo wa mawazo, kuna mambo mengi. Hauwazi kwa habari ya ufalme, unawaza kwa habari ya maisha yako. Utaishije? Utakulaje? Utavaaje? Itakuwaje? Utalipaje ada? Utalipaje? Utalipaje kodi? Sikiliza, Roho Mtakatifu akiyakuta hayo, hiyo ni bahari, anamrudia Mungu tena. Ndio maana leo tunakuwa na kanisa ambalo hey, wewe usijue, amka. Ndio maana leo unakuta kwamba Roho Mtakatifu anaingia ndani ya kanisa. Jumatatu anaingia kwenye majukumu. Anaingia kwenye majukumu, akiingia kwenye majukumu, pa ada, pa deni, pa wewe yoyo nendifwa. Akifika Jumatano, Alhamisi anaingia kazini. Akiingia kazini anakutana na misongo mbingo, anakutana na hayo huko mtaani, anakutana na hichi, anakutana na hichi, anakutana na hichi. Oh, akifika Ijumaa, Jumamosi para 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 za pale. Akifika Jumapili, Bwana ni wewe, wewe wajua ninapopita mimi najua, lakini bado nakuamini, nakupendaga tu hivyo hivyo, lakini usipokaa vizuri unaweza ukajikuta ukafika mahali unasema shetani shikamoo, shetani sina ugomvi na wewe, shetani niache kama nilivyo, mbona sijakupiga, mbona sijakupiga? Ukifika kwenye maombi, Baba ni wewe, nakupenda. Ukisikia mtu anakemea kwa jina la Yesu, shetani apiga. Shetani sipo mimi. Why? Why? Roho Mtakatifu hajatumwa kukutembelea. Roho Mtakatifu kuishi na wewe. Biblia inasema Roho Mtakatifu alipokuta maji yamepungua, yameisha, hakumrudia Nuhu tena. Roho Mtakatifu amekuja. Juzi nilisema hivi, mwanadamu ndiye ofisi ya utendaji wa Mungu hapa duniani. Mungu anataka kutenda ndani yako. Mungu anataka kufanya mambo makubwa ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu akija akakuta mambo ya ajabu ajabu, akikuta mambo ya ajabu ajabu, inakuwa ni ajabu na juu ya ajabu ijumlisha ajabu. Bwana Yesu atusaidie. Mchana wa leo Mungu akupe nguvu inayodumu Haleluya.